Wakati mtimilifu ulipofika, tunaona anawapa ujumbe huu: mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Mtasitasita katika mawazo mawili. Mna mawazo mawili, mna mawazo kwamba nyinyi ni wa Mungu, mna mawazo kwamba nyinyi ni wa duniani. Mpo katikati, mnategemea akili zenu na wakati huo mnataka mumtegemee Mungu. Mpaka lini mtasitasita? Unalitazama kanisa leo lipo kwenye mawazo mawili, linampenda Mungu lakini linaipenda dunia. Kuanzia juu mpaka sisi tulio chini tunapenda yote. Si vibaya kupenda kula vizuri na kunywa vizuri, lakini hivyo vitu havipaswi vitawale maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Havipaswi vibebe mtazamo wako wa kuishi, kwa sababu vinakuwa Mungu. Chochote ambacho unakithamini zaidi kama Mungu ni Mungu. Kikosa hela saizi tunalia, oh, itakuwaje? Kikosa chakula unanungunika, itakuwaje? Lakini Mungu anasemaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu wake. Ni kweli ni vizuri kula, lakini inapobidi kula kisiwe kitu muhimu, Mungu awe muhimu.
Amen. Amen.
Ni kweli tunahitaji kuwa na fedha, tuwe matajiri sana. Yaani mimi napenda matajiri. Tungekuwa tumepaki hapo, kila mtu na helikopta yake kapaki hapo, au umepaki mtu na mavogi yake na kila kitu. Ni kweli tunapenda hivyo. Tuingie hapa pananukia vizuri, kila mtu ananukia marashi aina fulani, tumefunga na air fresh na tuna enjoy. Lakini hivyo vikichukua nafasi ya Mungu, kwamba tusipopata hicho tunaona kama hatutaweza kuishi, Mungu hapendi hiyo. Ndio maana siku ya leo anatoa wito wa mabadiliko. Wakati huu wa Eliya aliwauliza Eliya, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Wewe unajua mawazo gani unayo? Unayejua kabisa. Ni kitu gani ambacho kinabeba nafasi ya Mungu kwenye maisha yako? Unajua, unajitambua kabisa, na mimi najua ya kwangu kwamba kuna jambo gani ambalo linapokuja hilo wala simfikirii zaidi Mungu, nawaza hilo jambo. Huenda mume, inawezekana mume, inawezekana mke, inawezekana ikawa mke kabisa, inawezekana kazi. Na tunaweza mara nyingi sana kujifariji, unajua Mungu amesema asiyefanya kazi asile, ni sawa, lakini mbona kazi ina nafasi kubwa kuliko Mungu? Pale kazini wakisema leo Jumapili njoo kazini, huulizi mara mbili mbili. Alfajiri unawahi kazini, tena wewe unakuwa ndio wa kwanza, lakini ukwambia bwana leo achana na kazi leo, tukae na Mungu hapa. Sasa unajua tumeambiwa lazima tutii mamlaka, maana zimetoka kwa Mungu. Wakati nikiwa Full Gospel miaka ile ya mwanzoni kabisa, wanaanza ujenzi pale Mwenge, mtumishi wa Mungu Kakobe akafundisha somo kuhusu utoaji. Kwa miezi mitatu alifundisha, miezi mitatu amefundisha kutoa, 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 kutoa. Halafu akatoa zoezi la kwanza la kumnunulia gari, kwamba kwa sababu mimi namwakilisha Mungu hapa, nataka nione gari. Ilikuwa rahisi, watu wakachanga, akapata gari Pajero. Miaka ile Pajero ndio kama sasa gari gani mnaita. Sasa ikaja ngoma nyingine, uwanja umepatikana, ujenzi unatakiwa uanze, alafu akasimama siku moja pale tunaita TPA, uwanja wa Sabasaba, akasema kwa wiki tatu, ni jambo nalikumbuka vizuri, nataka watu wasiende kazini, wote tukusanyike kanisani pale kwenye kiwanja cha kanisa kwa ajili ya kusaidia mafundi kujenga. Sasa ole wake mtu asiwepo. Mbona ilikuwa ngoma? Kanisa linagawanyika pande hizi. Unaona, muona huyu sasa, huyu anataka kutuharibia maisha. Na kuna ambao unajua imani ni kama pombe, ukilewa umelewa. Kuna mtu ukimwambia saa hizi hatuli kuanzia saa hizi wala hajiulizi mara mbili. Saa hii anaacha kula, mnasonga mbele. Mwingine saa hizi ukimwambia habari ya kuacha kula anaanza kufikiria vidonda vya tumbo, alafu waga analegea saa 7, sio na kitu gani. Na ndio mara nyingine nashangaga wenzangu wanaofunga afu anakwambia umefunga lakini unakunywa maji mchana.
Jana amenikuta nimeenda kwenye sherehe bwana, vitu vya maana viko pale, niko kwenye maombi, alafu mtumishi anasema si, lakini hata maji tu unaweza, alafu ni saa 11, kunywa kunywa kamaji, kamwangalia, kaambia hujui neno kufunga wewe, pamoja kama ni mchungaji tena mkubwa kuliko mimi. Haleluya. Kitu kimoja kilitokea nakumbuka. Waliokuwa wanaenda kujenga, hakuna aliyefukuzwa kazi hata mmoja, hakuna aliyefilisika hata mmoja, na Mungu aliwainua. Sasa kawatafute wale ambao walikuwa wanaenda kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Demotion pale pale, hamna kupanda cheo, vibiashara vikafilisika wengine, lakini wao waliomtii Mungu walisimama. Ni ushuhuda wa kweli. Ukienda pale Full Gospel, wale waliokuwepo zamani wanakwambia pale makao makuu. Haleluya. Eliya anawapa challenge wana wa Israeli kwamba kuna mahala tumekosea, na mimi natoa challenge kwetu kama kanisa, kuna mahala kama kanisa tumekosea, ndio maana tunachezewa. Nataka niseme sisi ni warithi pamoja na Kristo, na Kristo ana mamlaka mbinguni na duniani. Ndio Biblia inavyosema. Kama ana mamlaka mbinguni na duniani, maana yake sisi tuna mamlaka mbinguni na duniani, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Na unajua Kristo ni Mungu, Yesu ndiyo mtu. Nimeeleweka leo? Yesu ndiyo mtu ambaye ndani mwake alikuwepo Mungu, alikuwepo Kristo. Sasa sisi sio mwili wa Yesu, sisi ni mwili wa Kristo. Maana yake kanisa ni mwili wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kanisa ni Mungu mwenyewe duniani. Na anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Lakini leo kanisa halina mamlaka, halina nguvu, haliwezi kufanya chochote. Linaendeshwa tu na dunia hii. Mambo yanatendeka, kanisa lipo halijui, haliwezi kusema lolote. Kwa nini? Kwa sababu limesita sita katika mawazo mawili. Tunafikiria kupata vibali kutoka kwa wanadamu, na wakati tunahitaji tumtumikie Mungu. Haiwezekani. Kuna wakati lazima uamue kwamba ni afadhali niwe nimekufa lakini nimpate Mungu. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Tuko tayari kusacrifice, kuacha yale ambayo tunayapenda ili tumpate Mungu. Tuko tayari, haleluya, kupoteza wake, kupoteza waume, kupoteza watoto kwa ajili ya Mungu. Tuko tayari. Hakuna namna Mungu atafanya na sisi kama hatukumpa nafasi yake yote, sio kidogo, sio 90%. Mungu anahitaji 100% ya kwake, alafu yeye ndio atupe hiyo anayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna namna tunaweza tukaleta tena uamsho. Mungu analeta uamsho mpya wakati huu, lakini hataleta uamsho kwa watu ambao wanapenda kuipendeza dunia na wanapenda kumpendeza Mungu. Ni lazima tufike mahala tuwe tayari kukataliwa na kuchukiwa. Kanisa halikukua na maridhiano, halikukua kwa sababu ya maridhiano kati yake na miungu wengine. Lilikuwa kwenye mazingira ambayo watu walichinjwa, watu walikataliwa, watu walitengwa, watu walionekana vituko, walidharauliwa kwa ile hali. Ndio kanisa tulionalo leo limekuwa hivyo. Sisi ni matokeo ya watu ambao wameuawa, matokeo ya watu wamemwaga damu, matokeo ya watu ambao wameachwa na waume zao, wameachwa na wake zao, ni matokeo ya watu ambao wamefukuzwa nyumbani. Sisi tunaojiona hapa leo, lakini sisi tunaogopa kufukuzwa, tunaogopa kukataliwa, tunaogopa love na sisi nikatae. Kuna wakati tunaenda afu unasema ili Bwana, ili unajua watumishi wa Mungu, wito wa Mungu kwetu, tunahitaji kumuona Mungu akifanya. Ni lazima tukubali kumwangalia Mungu kwanza kabla ya kuangalia jambo lolote. Haya mengine ni mazuri yaje, ni maongezeko tu. Mzee, mihela mingi ni nyongeza. Haleluya. Kwa sababu si ziko huku chini. Unajua hela ziko huku chini na ziko hapo ndani mwako. Wakati nasoma somo la uchumi, mtaalamu mmoja akasema hela ni nini? Hela ni risiti ya thamani, sio thamani yenyewe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, tafuta thamani yenyewe, hela itakuja. Nimesema vizuri? Hela ni risiti ya thamani. Haleluya.
Kama umekwenda kununua TV ya shilingi 200,000, hela ni risiti ambayo umempa muuzaji ili uondoke na TV yake. Sasa utaangalia risiti ama utaangalia TV? Ukiwa nyumbani unataka kubadilisha channel, unabadilisha risiti.
TV.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko thamani, na thamani yetu ni Yesu ndani yetu, si kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome ile Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15.
Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kila wakati Mungu alipotaka kuleta jambo zuri, jambo kubwa linaloonekana, alianza kwanza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya kiroho. Kwanza kiroho. Amina.
Amen.
Kule kwa Eliya tunaona baada ya tukio lile la Eliya kulitokea mabadiliko ya kiroho, mvua ikanyesha. Amina.
Amen.
Tena ikanyesha sana, na pakawa na nyakati za neema za watu kula na kunywa. Halafu miaka mingi ikaisha, mamia ya miaka yakaenda. Halafu taifa la Israeli ili la makabila 10 likachukuliwa utumwa kwenda nchi ya Ashuru. Amina. Huko kwenye Biblia ndio imeandikwa. Kama usome Biblia ndio hutajua. Kama unasoma Biblia utajua kwamba hawa wa Israeli hawa makabila 10 ya mwaka wa 672, 672 wakabebwa utumwani kwenda nchi ya Ashuru. Na mfalme wa Ashuru akafanya jambo la kikatili kidogo. Waisraeli wanaagizwa kwa Mungu wasichangamane na makabila mengine, mataifa mengine, isipokuwa wale wao wao, Benjamini, muoe Lawi, muoe Yuda, muoe sijui nani, muoe nani, lakini usioe taifa lingine, wa Moabu wa nani. Mfalme wa Ashuru alipowachukua akasema ili kuharibu hili ni kulifuta hili taifa. Akachukua huyu Mwisraeli, nenda kaolewe na nani huko Msheba, kaolewe huko na Mkushi, kaolewe na Misri huko. Akawachanganya changanya tena akawasambaza, wakaolewa na kuoa makabila mengine. Kwa ni kama taifa ambalo likawa limefutwa duniani kabisa. Ndio maana hata ilipofika wakati wa kurudi kwao, wakarudi pale Samaria, wale Wayahudi wakiwatazama wanasema, nyinyi sio damu piwa, nyinyi damu mchanganyiko. Ni kama sisi tunavyosema nyinyi ndugu zetu ni damu mchanganyiko. Tunawaita hivyo.